Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa kubwa leo kutoka Ikulu Dar es Salaam Tanzania ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na wanasiasa watatu ambao ni MAALIM SEIF Sharif Hamad, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na James Francis MBATIA. Ilikuwa ni Ikulu jijini Dar es Salaam. Baada ya mazungumzo hayo, MAALIM SEIF Sharif Hamad ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar mstaafu, ambaye yeye na Mheshimiwa Rais Magufuli wamezungumzia masuala ya kudumisha amani, usalama na upendo kwa watu wote, na ameelezea kufurahishwa kwake na dhamira ya Rais Magufuli kukutana na viongozi mbalimbali na kujadiliana mambo yenye maslahi kwa nchi.
Mimi na Mheshimiwa Rais tumekutana na kubwa ni kuzungumzia mambo ya nchi yetu. Vipi tutaendelea kuifanya Tanzania endelee kuwa nchi ya amani, nchi ya usalama, nchi ya upendo kwa Tanzania wote. Ndio gist ya mazungumzo yetu. Ni mtu mwazi kama hivyo, anapenda kukutana na watu, kupata mashauri ya watu. Kwa hivyo nafurahi sana kwa rais anakubali kukutana na raia wake. Ni jambo zuri. Kwa namshukuru rais kwamba kakubali tukutane, tuzungumze mambo ya maslahi ya nchi yetu. Namshukuru sana.
Umeridhika na
Namshukuru sana. Sasa kuna mwingine tumezungumza mimi na rais.
kama wa kwanza wa rais?
Sasa yale ya ndani huwezi kusema publicly, na bila shaka tukitena haja kukutana tena vile vile inshallah. Asante.
Kwa upande wake, Profesa Ibrahim Lipumba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF amempongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa ahadi yake ya kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 utakuwa huru na wa haki, na amepongeza juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano kupambana na rushwa, kudhibiti matumizi ya serikali, kulinda na kutumia vizuri rasilimali za taifa, kuboresha elimu na kuimarisha uchumi. Profesa Lipumba ametoa wito kwa Watanzania wote kuweka uzalendo mbele, kudumisha amani na utawala bora, na amewataka wanachama wote wa CUF kujiandaa kushiriki uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu kwa kufuata taratibu na sheria zilizopo. Mheshimiwa Profesa Lipumba amewakosoa wanasiasa wanaopinga kila jambo linalofanywa na serikali na amebainisha kuwa serikali ya awamu ya tano iliyopo chini ya Chama cha Mapinduzi CCM imetekeleza vizuri mambo mengi yaliyokuwa yakisemwa na vyama vya upinzani, hivyo sio sawa kwa vyama hivyo kupinga jambo lililotaka litekelezwe na linatekelezwa, mfano kurekebisha sheria ya madini na kupambana na rushwa.
Mambo ya ndani na mizozano ya ndani huwezi ukaenda nje ukayatoa mambo ambayo mnaweza kuwa mnazungumza kwa undani. Swala zima la kama we Mtanzania kuweza kwenda nje kuomba watu wazuie kutoa misaada kwenye sekta ya elimu kwa sababu yoyote ile ni jambo ambalo sio la kizalendo. Uzalendo maana yake ni kwamba kama na ukithibitisha kwamba fedha, matumizi ya fedha kwa ujumla, matumizi ya fedha za serikali yamekuwa yanalenga katika mambo muhimu ya maendeleo. Hakuna sababu ya kiongozi mzalendo kwenda nje kuzungumzia swala zima la kwamba watu wakate misaada ama mashirika yakate misaada kwa Tanzania. Huko ni kukosa uzalendo. Unaweza ukakosoa ikiwa kama fedha hazitumiwi vizuri.
Kwa upande wake, Mheshimiwa James Francis MBATIA, pamoja na kufurahishwa na dhamira ya Mheshimiwa Rais Magufuli juu ya uchaguzi mkuu kuwa huru na haki, ametaka wanasiasa waache kukamiana na kuchochea mambo hasi dhidi ya taifa, badala yake waungane kuendeleza mambo mazuri yanayofanywa na serikali ikiwemo kuboresha elimu, upatikanaji wa nishati na mengine mengi yenye maslahi mapana kwa wananchi. Mheshimiwa MBATIA ametoa wito kwa wanasiasa na Watanzania wote kwa ujumla kuweka mbele maslahi ya taifa badala ya kukumbatia mambo yenye maslahi binafsi, na ameipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali licha ya kwamba wapo baadhi ya watu wanaobeza mafanikio hayo.
Tumefanya mazungumzo na Mheshimiwa Rais, tulikuwa tumemwomba na tumezungumza na Rais kauli yake ambayo alitoa kwa mabalozi, kuhakikishia mabalozi kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki.
Amenihakikishia uchaguzi huo, ile kauli yake ilikuwa ni ya dhabiti, ni ya ukweli kabisa, na wala haina hiana yoyote. Atahakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Na ni wajibu wetu sasa sisi ambao wadau katika siasa, yani Watanzania wote na wale ambao wako kwenye vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, ambao watashiriki katika uchaguzi, kuhakikisha tunafanya mambo ya msingi ambayo haivurugi taifa letu la Tanzania. Badala ya kuendelea kubishana au kuongea mambo hasi tu ya kukamiana, tuwe tunazungumza mambo ambayo ni chanya kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Yale tunayoyazungumza yawe ni ya dhati. Tujitahidi sana kuzuia mambo ya nyuma. Zile changamoto ambazo zipo zinaweza zikazungumzika, basi zizungumzike na uhalisia uweze ukaonekana. Na uhalisia uonekane katika misingi ambayo unaona kwamba hili leo linawezekana, hili haliwezekani, hili linalowezekana basi lipatiwe nafasi. Niwaombe wanasiasa wa Tanzania, niombe viongozi mbalimbali wa Tanzania na sisi ambao tuko kwenye vyama vya siasa tushindane kwa misingi ya hoja. Na kwa mfano ilani zetu za uchaguzi tutakazo, kila chama kitakuwa na ilani yake ya uchaguzi, zizingatie yale mambo ambayo ni ya msingi yenye maslahi mapana kwa taifa. La kila hoja inayoibuka, kwa mfano elimu, mawazo ya NCCR Mageuzi aweze kusema mimi nitachukulia elimu kwa misingi ipi ambayo itakuwa na mawazo bora katika utekelezaji wa kuifanya elimu yetu iwe ni bora zaidi kuliko lese Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi waseme sisi afya yetu iko hivyo, itokeze chama kingine nacho kiseme sisi tuna mkakati huu na mkakati huu. Yaani tushindane kwa hoja ambazo ni endelevu kwa maslahi ya wote, badala na tuweke taifa mbele kwanza. Chama chochote kile cha siasa kiangalie Tanzania zaidi. Hivi vikundi vya vyama vinaweza tukabishana tukafanya nini na vikaondoka, lakini maslahi ya taifa.
Taarifa imetoka Ikulu moja kwa moja hiyo ndugu yangu, imesainiwa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam, tarehe 3 Machi 2020. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Vile vile nikwambie kwamba tuna application yetu ambayo inapatikana Play Store kwa jina la Gilly Bonny Online TV. Pakue iweke kwenye simu yako, endelea kuenjoy taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.